Media fraternity. Niko na machache kuongelea. Mimi wananiita mwanamuziki bora Dabiz. Nataka kuongelea hii mambo ya Maina Njenga na Mungiki. Maina Njenga kusema ukweli, ametosha kukuwa rais wa Kenya, ndio kwa maana vita zimekuwa mingi kwake. Wanampiga vita kwa sababu mtu kama ulikuwa mhalifu miaka za nyuma na ukaacha, ukarudi ukakuwa mtu mzuri. Wakati wa Moi ndio Maina Njenga alikuwa mtu mhalifu, walikuwa wanaunda ile kikosi ili waweze kukomboa taifa la Kenya, na waliweza kukomboa taifa la Kenya kutoka kwa mikono ya Rais Moi ambaye aliongoza Kenya kwa ubeberu, aliongoza Kenya kwa mikono ya chuma. Lakini Maina Njenga waliweza kukomboa taifa la Kenya kutoka kwa mikono ya Daniel Toroitich Arap Moi kwa kupitia kwa vijana vuguvugu la Mungiki. Nataka kuongezea nikisema kwamba Maina Njenga, you are strong. Pigana kabisa, ng'ang'ana. Mtu kama Adolf Hitler. Adolf Hitler alishikwa akawekwa ndani, lakini baadaye alitoka ndani na akapata uongozi. Saddam Hussein Iraq alishikwa akawekwa ndani, lakini baadaye alitoka ndani na akaleta uongozi katika taifa la Iraq, na wana Iraq walienjoy matunda ya Saddam Hussein. Ingawaje wa koloni wakiona mtu uko na positive impact kwa taifa, wanakushtukia, wanakushika, wanakuweka ndani, kama vile walifanyia ndugu yetu Muammar Gaddafi. Sasa nataka kuambia Maina Njenga, zidi kupambana. Ambapo watu wanalinga mawe sana, hapo ndio kuna uwezo mkubwa, kwa sababu kina Rigathi Gachagua wamekaa chini, wameona wewe ndio unaenda kukua kingpin kutoka katika sehemu ya mlima, ndio kwa maana wanakupiga vita. Na kuambia Maina Njenga, put effort, kwa sababu uongozi 2027 wewe ndio unaenda kukua kiongozi na rais wa Kenya ni wewe, kwa sababu Raila Amolo Odinga amekimbia siku nyingi sana, lakini wakati huu naomba Raila Amolo Odinga, hata naona kwa roho yangu Raila Amolo Odinga atasema wewe tosha, Uhuru Kenyatta aseme wewe tosha, utachukua uongozi wa Kenya na taifa la Kenya litapata kiongozi ambaye ni mcha Mungu, kiongozi ambaye alikuwa gaidi akabadilika akakuwa mtu mzuri, ataongoza nchi ya Kenya vizuri. Kijana wa Mungiki ni mtu mzuri saa hii, atatawala taifa la Kenya kama inavyopaswa, atatawala taifa la Kenya kwa njia nzuri, kwa sababu hata watu kama kina Moses waliua, lakini wakabadilika wakakuwa watu wazuri. Mungu ndiye huwa anachagua kiongozi. Mambo ingine nataka kuongelelea ni William Samoei Ruto. Amesema ya kwamba anataka kufanya maendeleo ya serikali, ajenge reli kutoka Karen iende paka Ngong ikuje paka hadi Nairobi. Masai hawezi endesha railways, hawezi tumia train kwa sababu Masai leo atalisha ng'ombe pale Kiserian, kesho mvua imenyesha Tanzania, ameenda Tanzania. Mtu kama Karen tajiri anatumia V8, hawezi tumia hiyo reli kwa sababu tajiri ako na V8, atapanda V8 yake, hawezi ng'ang'ana na train. Train ni kitu ya kusafirisha mizigo. Ungejenga train pali kama Western, kwa sababu Western tuna transport commodities such as maize, such as wheat. Sasa hiyo hapo ndio tunahitaji a train. William Samoei Ruto, wacha maendeleo ghushi, acha maendeleo ambayo haisaidii taifa la Kenya. Fanya maendeleo ambayo itafanya taifa la Kenya likaweze kuenuka. Nikimalizia ndugu zangu, mimi ni mwanamuziki bora, nimefanya muziki iko pale YouTube, najiita Dabiz. Miezi michache niliahidi wa Tanzania ya kwamba nitatoa meza ya muziki kutoka kule Tanzania. Sasa kwa miezi 8 ambayo imepita nimeweza kutoa meza ya muziki Tanzania. Sasa nimeileta Kenya, mwanamuziki bora. Sasa Diamond hayuko tena juu ya meza, mimi ndio niko juu ya meza, mwanamuziki Aizo Dabiz. Sasa ndio niko juu ya meza, nazidi kutawala mpaka wasichana kama kina Charlene wa Ruto wameanza kunimezea mate. Daddy Owen utalia sana. Sasa saa hizi mimi ndio niko juu ya meza, mwanamuziki bora Dabiz, na nitesa inazidi kutesa mitaani zaidi, na mimi ndio nimeweza kufanya hiyo shughuli yananitesa. Mungu awabariki sana. Asante.